Katika kuendelea kukumbuka kumbukumbu ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume tangu kufariki kwake, kuna mambo mengi ameyafanya wakati wa uhai wake na sasa yanaendelezwa kutokana na utendaji wake wa kazi na busara zake zilizokuwa zikitumika, na sasa matunda yanaonekana wazi kwa falsafa zake alizokuwa akizitumia na kuziamini katika utendaji na kuongoza nchi. Tuungane sasa na Sbetu Amur kwa simulizi zaidi.
Hawa ni baadhi ya vijana ambao wanatumia falsafa ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume, na falsafa hii wameipata katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIST. Vijana hawa wanasema kuwepo kwa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume imekuwa ni mkombozi kutokana na fani mbalimbali ambazo zinatolewa katika taasisi hiyo.
Nashukuru sana mpaka sasa hivi malengo yangu yanaendelea kutimia, sababu ni mwanzoni nilikuwa sina pa kushika, lakini nashukuru baada ya kupitia kwenye sayansi ya Karume nimefaidika, na sasa hivi ndo kama mnavyoona mwenyewe najishughulisha, nimejiajiri hapa, nafanya kazi, napata riziki. Namshukuru Allah sihaba kwa hilo.
Kwa kweli ndoto za Mheshimiwa Abeid Karume, Mungu amrehemu, kwa kiasi fulani zimefanikiwa. Kwa upande wangu mimi limetimia lengo hilo kutokana na mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimesoma chuo cha Karume na malengo yangu hasa kusoma chuo cha Karume nije nifanye niwe na ufundi wangu, yani ile fani yangu nitakayoipata nije ni apply kwenye jamii mimi kama mimi bila kutegemea ajira, kuajiriwa na mtu yoyote yule.
Wakatumia fursa hii kutoa wito kwa vijana wenzao kuwa tayari na kuenda kujiunga katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIST ili kupata fani mbalimbali ambazo zinatolewa.
Nawaambia vijana wenzangu, msikae tu mitaani, nendeni katika taasisi ya sayansi na teknolojia Karume, muende mkajiendeleze, kwani hakika mnaweza na mtafanikiwa insha Allah.
Wito wangu kwa vijana wanapohisi kwamba wanamaliza maskulini, basi wasiweke tu katika nafsi zao kwamba wataajiriwa serikalini. Hapana. Ukimaliza shuleni basi jitahidi, tafuta chuo uende ukasomee fani yoyote na ufaidike na matunda ambayo yanapatikana huko. Mfano chuo cha Karume kina matunda mazuri sana.
Wito kwa vijana ni kwamba wakishamaliza masomo yao wasikate tamaa, waendelee kuja kusoma chuo cha Karume kama kuja kujifunza zaidi.
Hayo ni ya vijana. Kwa upande wa mkuu wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume KIST, Dr. Mahmud Abdul Wahabi Alawi, anaeleza juu ya mafanikio na matunda yaliyopatikanwa kupitia taasisi hiyo kwa vijana.
Taasisi yetu ya Sayansi na Teknolojia ya Karume ni taasisi ambayo kama tulivyotanguliza ni ya strategical institute, ni taasisi ya kimkakati ambayo kila jamii inataka ijue kama taasisi hii mwisho wa siku inataka kuweza kuwabadilisha vijana kutoka katika dhana moja ambayo ni dhana ya kawaida kuwapeleka katika dhana ambayo itakuwa inatizama zaidi ubunifu, sayansi na teknolojia.
Si hayo tu, yapo mengi yataendelea kukumbukwa, kuenziwa na kufanyiwa kazi kwa yale yote aliyoyaacha marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Mungu amlaze mahala pema marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Amin.